Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tunaenda kuliitia jina la Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, uliyepo utakayekuwepo milele yote. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa neema yote, unayetujalia uzima asubuhi, mchana na jioni. Ingawa sisi sio wenye haki, lakini ulituhesabia haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, ukatuzaa katika Kristo Yesu ili tuwe na mfano wa mwanao Yesu aliyekufa akafufuka. Leo utufufue kwa habari ya ufu na utuuishe kwa habari ya uzima wa milele. Na ndio lilikuwa kusudi lako la kumleta Yesu ili aje katika mwili, abebe na kuchukua dhambi, maonevu, mateso yanayotokana na adui, ili sisi apate kutununua kwa damu yake ya thamani na kutupa ukombozi kamili katika miili yetu na roho zetu. Leo tunahesabiwa kama wana wa Mungu kwa njia ya imani, na ndio maana tunaliitia jina la Bwana ili tupate kuponywa na kuokolewa. Ninaamini kabisa mkono wako si mfupi usiweze kuponya wala kuokoa, na Mungu uko tayari kusikia maombi ya watoto wako, uko tayari kusikiliza kilio cha wanaolia ili wapate kuwakumbuka na kuwafuta machozi yao. Na siku ya leo ni siku ya ajabu ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ndio maana tumesimama pamoja tukiwa na moyo mmoja na roho moja, na tukiungana na majeshi ya malaika walioko mbinguni na duniani pamoja na watakatifu kuliadhimisha jina lako. Na ndio maana tunakushukuru wewe kwa kutupa kibali kingine na nafasi nyingine ili tuendelee kukutukuza. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa umestahili wewe, maana wewe ni Mungu uliye mfalme na Mungu mkuu unayetenda mambo makuu katika maisha yetu. Tenda sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Somo langu linasema mambo yote huanzia kwa Mungu. Mambo yote huanzia kwa nani? Ili Yaje kwako kupitia majira yako. Sema mambo yote huanzia kwa Mungu ili yaje kwako katika majira yake. Kila mtu Mungu amempa majira yake. Kwa hivyo vitu vyote vilianzia kwa Mungu. Wewe ulianzia kwa Mungu, na ndiyo maana upo ili uweze kujua mwanzo wako ni Mungu. Na Mungu amekupa majira yako kwa ajili ya vitu vyako, maana kila majira yamebeba kitu. Sema majira yangu yamebeba vitu. Na leo kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye majira yako. Tarehe ya leo unaweza ukadhani ni tarehe 27 ya mwezi wa Juni, lakini nataka nikwambie ni majira yako yaliyobeba vitu vyako, kwa maana Mungu ameanzisha vitu kwa ajili yako ili vije viwe vyako katika majira yako. Na majira ya leo yana majibu yako kwa ajili ya maswali ulionayo juu ya maisha yako. Na leo utakwenda kupata majibu ya maswali yako juu ya majira yako na vile vitu ambavyo ulikuwa hujui kwamba vipo. Basi Bwana anaenda kukufunulia. Jiweke tayari, kwa sababu kila jambo linakuja katika majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Katika kila wakati umebeba kusudi la kuzaliwa kwako. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa hasara. Hakuna mtu ambaye bado anaishi chini ya jua ni mtu wa hasara asiyekuwa na faida. Na Mungu amekuwekea faida ili upate kuziishi. Na ndio maana anasema mimi ndimi nikufundishaye ili uweze kupata faida. Maana majira yamebeba jambo ambalo lina faida. Huwezi kuwepo chini ya jua au chini ya mbingu usiwe mwenye faida. Na Mungu hakuumba watu wa hasara, na hajakuumbia hasara, amekuumba kwa ajili ya faida. Na ndio maana majira yako umebeba jambo kwa ajili yako, maana mambo yaliyoanzia kwa Mungu yatakuja kwako leo kupitia majira yako. Pengine ni mtoto, pengine ni kazi, pengine ni huduma, pengine ni biashara, pengine ni uchumi. Vyote viko kwenye majira yako, maana yana mwanzo wake, na mwanzo wake ni Mungu ambaye amekukirimia uhai na uzima ili uweze kusikia jambo lililokuwa katika majira yako. Lilikuwa bado lilikuwa halijajulikana, lakini leo linaenda kufunuliwa ili uweze kujua kilicho cha kwako. Haleluya! Kwa hivyo kila mtu ana kitu chake. Kila mtu hapa ana kitu chake, kuanzia mtoto anayenyonya, watoto wadogo, vijana, watu wazima na wazee. Na kila kitu kilicho juu ya nchi au kilicho chini, kinachoonekana na kisichoonekana, ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya nani? Kuna vitu ambavyo havijaonekana, lakini vipo kwa ajili yako, ila ulikuwa hujajua kwamba vipo, na leo utajua kwamba vipo, ili ujue mwanzo wa kile kitu ambacho kilikuwepo, ila ulikuwa hujakiona. Ila Mungu amesema majira yako yamebeba vitu vyako, na lazima ujue kwamba Mungu ameanzisha vitu vyako, ujue katika majira yako. Aya. Sikiliza, vyote unavyoviona ni kwa ajili yako, watu unaowaona ni kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye yuko kwa ajili yake binafsi, yuko kwa ajili yangu, yuko kwa ajili ya mtu mwingine. Na Mungu atakupa watu usiowajua kwa ajili ya maisha yako, na Mungu atakupa nafasi kwa ajili yako. Iko jibu linasema Mungu atakupa watu. Sema Mungu atanipa watu kwa ajili ya maisha yangu, na Mungu atanipa njia kwa ajili yangu. Na Mungu yuko tayari kufungua vile vilivyokuwa vimefichwa, kwa kuwa umejua kwamba ni majira yangu iliyobeba vitu vyangu. Majira haya yanaenda kukupa majawabu ya mambo yako. Haleluya! Kila kitu kilianzia katika yeye. Yesu ndiye mwanzo wa vitu vyote, na vitu vyote viliumbwa katika yeye, kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake watakaoliamini jina lake. Utakapoliamini jina lake, maana yake vile vitu vilivyoumbwa kwa Yake vitakuwa vyako, kwa maana umeamini mwanzishaji wa vile vitu ambavyo viko katika yeye vije kwako, maana yeye amekubali kukupa wewe, kwa sababu wewe ni wa kwake na unajua kwamba wewe ni wa kwake. Haleluya! Kwa hivyo kila kitu kilianzia kwa yeye, na yeye si Mungu, anaitwa Yesu. Yesu anaitwa Mungu. Maanake kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya Bwana Mungu na Bwana ambaye amepewa mamlaka yote juu mbinguni, aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu na sisi tukauona utukufu wake. Maana hakuwepo kwa macho katika nyama, lakini alikuja akazaliwa kupitia mtu ambaye ni mwanamke, akakaa kwenye tumbo la mwanamke miezi 9, akazaliwa, akanyonya tumbo, akanyonya titi la mama, na baadaye akawa mtu aliyefunuliwa ili watu waweze kujua kwamba huyu ndiye aliyekuja kuleta vitu. Haya. Kuna vitu ambavyo Yesu ameleta kwa ajili yako, ila ulikuwa hujajua kwamba Yesu ndio mwanzo wa vile vitu ambavyo ulikuwa huna. Leo kuna mtu ambaye anatamani apate vitu. Vitu viko kwa yeye aliyevianzisha na viliumbwa kwa ajili yake, na yuko tayari kukupa wewe kama utakuwa tayari kupokea. Ukimpokea utapewa uwezo wa kuviona, na kama utakubali kumpokea, basi vitu hivyo vitachelewa. Leo afya yako itarejea, maana yake iliibiwa. Ndio maana Yesu alitoa udhaifu kwa ajili yako wewe uliyekuwa una nguvu, basi utatiwa nguvu, mikono yako iliyo dhaifu itatiwa nguvu, magoti yako yaliyolegea yataimarishwa, chochote kilichokufa ndani yako. Huyu aliyeanzisha uzima, aliyekuja kwa ajili yako ili uwe na uzima kisha uwe na utele, yuko tayari kukurejeshea uzima kwa ajili ya vitu vyako. Na Mungu anapokupa uzima tele, maana yake atakupa vitu vya rohoni na vitu vya mwilini, atakupa vitu vya tumboni na vitu vya nje. Haleluya! Sikiliza, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Zamani tulikuwa tumetekwa, zamani tulikuwa watumwa wa dhambi, watumwa wa Ibilisi, tunaonewa pasipo kujua na wala kupata msaada. Leo utapata msaada wako, na ndio maana nimekuambia kuna jambo ambalo liko kwenye majira yako, utalisikia na utajua. Haleluya! Kama sisi tumeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake tumestahilishwa kupata haki zote za uraia wa wana wa Mungu. Bila kukubali kuwa kuna Mungu kwenye maisha yako, hakuna maisha. Ni lazima tukubali kwamba Mungu yupo na yuko tayari kutupa thawabu sisi tunaomtafuta, na yuko tayari kutupa rehema sisi ambao tulikuwa hatuna haki ya kuhesabiwa haki, lakini leo tumehesabiwa haki, na ndio maana tunakubali kwamba kuna Mungu. Ndio maana tumepewa maisha. Bila Mungu hakuna maisha, na ukimwondoa Mungu umekufa, na ukimwondoa Mungu hakuna maisha. Ni lazima ukubali huyu Mungu ambaye alikuja kwa njia ya mwili katika Kristo Yesu, ambaye aliumbwa, alifanyika kuwa mwili, akawa kama mwanadamu, akachukua udhaifu ulionao, akabeba umaskini ulionao, akabeba mateso yote ulioteseka, akabeba maumivu yote ulioumizwa, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Leo utatamka kwamba mimi nimepona, maana katikati yetu hakutakuwepo na mtu mwenye kuugua, wala huzuni na kuugua hakutakuwepo katika kinywa chako. Wewe utasema mimi si mgonjwa tena, mimi sio tasa tena, mimi sio maskini tena, maana umaskini wetu ulibebwa na Yesu ili apate kututajirisha. Ndio maana alituhamisha, alituokoa, akatuhamisha kutoka kwenye mateso, akatuleta kwenye njia sahihi ambayo imebeba majira yaliyobeba mambo yetu, yaliyobeba vitu vyetu. Na tukikubali kumpokea huyu Yesu, yuko tayari kuachilia. Leo sema Bwana ataachilia. Nimefundisha habari ya misimu, nimefundisha habari ya mifumo.
Tusome kitabu cha wa Yakobo. Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 mstari wa 20. Mashetani nao wanaabudu kwa kutetemeka. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 na 20. Hao ni watoto watenda mema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haifanyeje? Ndio maana ya mafundisho yetu ni lazima tuyaweke kwenye matendo, tuyaweke kwenye, na kama hujayaweka kwenye matendo, hakuna kinachoweza kuzaliwa kwenye maisha yako. Maana yake nini? Si kukubali kwamba kuna Mungu, bali kumkubali kwamba Mungu alichokisema, kila alichokisema ni lazima tukitii, na Mungu alichokikusudia kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kuumbwa, ili sisi tuweze kuzaliwa, yeye awe ndiye mwanzo wa sisi au wa maisha yetu. Kwa kujua bila yeye hakuna maisha. Kwa hiyo lazima tujue mwanzo wa kuzaliwa kwetu ni yeye, mwanzo wa kuumbwa kwetu ni yeye, na alituumba kwa ajili yake. Na alipotuumba kwa ajili yake, ni lazima tutii kila kitu anachokisema. Tukitii kila anachokisema, maana yake ndio mwendelezo wa maisha yetu. Na kama tutakuwa kinyume na kila alichokisema kwa ajili ya maisha yetu, hatutaweza kupata vile vitu ambavyo vimewekwa katika mwanzo wa vile vitu alivyovianza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Mtu mmoja leo kanipigia simu akaniuliza, hivi hayo mafundisho yote unayofundishaga pale wanakuelewa kweli? Ningesikia amina kama mnanielewaga. Wanaonielewa wanyoshe mkono, na wasionielewa wanyoshe pia. Sasa ngoja kwanza nikwambie. Yesu, sema Yesu alipokuja duniani hakuja kwa ajili ya miujiza, hakuja kwa ajili ya kuponya wagonjwa, hakuja kwa ajili ya kufufua wafu. Alikuja, sema alikuja kuleta ufalme. Yeye alikuwa ni mfalme, alishuka akawa na mwili kama sisi, lakini alikuja kuleta ufalme wa Mungu kupitia yeye, ili atukabidhi ufalme tumiliki kama yeye. Na ndio maana alipopewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani, akasema, tazama, nimewapa mamlaka juu ya vitu vyote. Alipoteka mateka akapaa kwenda mbinguni, akatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji. Akawapa Roho Mtakatifu pamoja na karama zote, akawapa na vipawa ili waweze kutumika katika ufalme. Maana yake wamepewa nyenzo, wamepewa vitu vya kufanyia kazi. Mungu alipokuumba aliweka kila resources ndani yako, aliweka kila nyenzo, akaweka kila rasilimali ndani yako, ili ukijua ya kwamba mwanzo wa rasilimali, mwanzo wa vitu, mwanzo wa mafanikio ni yeye, ndipo vile vitu vilivyoko ndani yako ambavyo amewekeza, kwa sababu umemjua aliyekupa, utavitumia kwa ajili yake ili uweze kupata faida, na faida ya ufalme iweze ku Haleluya. Mungu alileta ufalme na sisi ni wana wa ufalme, na kwa sababu mwanzo wa maisha ni Mungu mwenyewe, na bila Mungu maana yake hakuna maisha. Na mwanzo wa ufalme ulikuwa unatangaza habari za maisha, na ndio maana Yesu hakuzungumza vitu vya mbinguni, alizungumza vitu vinavyofanana na maisha yetu. Alizungumza mambo yanayofanana na mazingira yetu. Alizungumzia habari ya wakulima, alizungumzia habari ya ndege, alizungumzia habari ya bahari na wavuvi, alizungumza habari ya fedha, La kuwaweka watu kuwahifadhi kwa container. Kanisa ni mahali pa kuandaa watu ili waweze kuingia. Kama unajua mwanzo ni Mungu, sema mwanzo wangu ni Mungu, mwanzo wa vitu vyangu ni Mungu. Nilifundisha juu ya mfumo, kama mnakumbuka. Nani anakumbuka juu ya mfumo nilizungumza wakati nafundisha kipindi cha misingi iliyoharibika? Nikasema ukitaka kusimama vizuri, simama kwenye msingi ulio imara. Na ule msingi imara una mfumo wake wa kuongoza maisha ya mtu ambaye ametokana na ule msingi imara. Mbegu, nataka kuzungumzia habari ya mbegu. Mbegu ikiwa na kovu au ina dosari au imeliwa na mdudu, ukiipanda haiwezi kuzaa. Inazaa kabisa? Haitazaa. Wewe kama una kovu lolote la kiroho, maana yake hujui mwanzo wa uumbwaji wako na kuzaliwa kwako. Na kwa kuwa Mungu amekuumba ukazaliwa, kulikuwepo na kusudi la kukuumba wewe uwe mbegu ambaye haina kovu. Na hiyo mbegu itakapopandwa lazima iote, ikishaota istawi, ikistawi izae. Na Mungu anatarajia kuona matunda yakitoka kwako. Na ndio maana ukikaa kwenye mfumo ambao umeanzisha maisha yako, ukakubali huo mfumo uendelee kuanzisha na kuendeleza kile kilichoko ndani yako, kitu kile kitakuwa. Maana yake wewe ni mbegu iliyo hai ambayo lazima izae. Kilicho hai kuzaa vilivyo hai, kilichokufa huwa hakizae, aidha kitazaa kufa. Leo nataka nikwambie mambo yote huanzia kwa Mungu ili yaje kwako katika majira yako, na Mungu yuko tayari kuyaachilia ikiwa utakubali kwamba yeye ndiyo mwanzishaji wa yale ambayo wewe unayahitaji. Watu wengi hawataki kukubali kwamba Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo hawawezi wao kufanya. Wanataka wafanye wao ili Mungu aonekane sio aliyehusika. Lazima muhusishe Mungu katika kila unachokifanya ili Mungu ahusike na aonekane kwamba yeye ndiye kafanya, na ukimpa nafasi yake Mungu atafanya. Aya. Mungu anataka watu ambao wako tayari kumwamini katika kila jambo, hata katika magumu, hata katika yale madogo. Lazima Mungu ahusike. Muhusishe Mungu juu ya mambo yako. Usiogope kumhusisha Mungu, maana yake ulitoka kwa Mungu, lazima mwisho wako utarudi kwa Mungu, na lazima atake kuona matunda ambayo yeye aliyaweka humo ili yachipue yaweze kuonekana. Na kama utayahifadhi ukaenda hivyo hivyo bila kuhusisha Mungu ambaye alipanda hiyo mbegu ambayo ina uhai ndani yake, inatakiwa kuzaa na multiplication. Lazima kuwepo na maongezeko kwenye maisha yako pale ambapo utakubali kwamba mambo yote huanzia kwa, sio kazi unayofanya. Nataka nibadilishe mawazo yenu. Sio biashara unayofanya, sio kazi ya mikono yako unayofanya. Ni kweli Mungu anabariki kazi ya mikono, lakini mwanzishaji wa wewe maisha yako sio kazi. Wewe ulipozaliwa ulikuwa na kiwanda? Swali nauliza, ulipozaliwa ulikuwa na kazi? Maziwa yalitoka wapi? Jiulize swali dogo tu. Umezaliwa tu, tumboni miezi 9 ulikuwa unakula nini? Swali nauliza, miezi 9 wakati ukiwa tumboni mwa mama yako ulikuwa unakula nini? Mtu mmoja anijibu. Mnaangaliana. Kwani mlikuwa mnaenda kununua kuemea mkiwa tumboni? Aha, mkuemea. Na mlikaa tumboni vizuri kabisa. Mnakula, mnakojoa humo humo tumboni, mnajisaidia humo humo. Mama ndiye anasikia tumbo linauma, kumbe mtoto anajisaidia. Haya, ulipozaliwa ulijuaje kwamba kuna nyonyo? Nauliza ni nini? Mfumo. Nini? Mfumo. Nataka nikwambie sasa uanze kuelewa kwamba hata hiyo kazi unayofanya sio inayokulisha, ni mfumo. Aya. Mtoto anapozaliwa, yani siku ya kwanza tu mikono inaelekea kifuani, sijui anajua. Wakati alipokuwa tumboni hakukuwa na matiti, lakini anapozaliwa tu mikono wapi? Anaanza kuachama, anataka awekewe nyonyo.
Nani? Sisi ni watoto. Kwa Mungu hakuna mtu mzima, hakuna mzee, wote ni nani? Nataka niulize swali lingine la kizushi. Wakati ule ulipokuwa unajisaidia, ulikuwa unamwambia mama, nataka kupuu, ulikuwa unamwambia nataka kushii, ulikuwa unamwambia? Mbona ulikuwa huoni aibu? Ulikuwa unafanyaje? Unaachia tu. Na mama anakubali tu, wala haoni hata kinyaa. Haya. Tuzungumze ukweli, kama sisi tunaweza kufanya vitu sisi wenyewe, kila mtu hapa anaweza akaniambia kwa kweli, sisi watu tunakoseaga. Sisi hatukosei. Unajua unaweza ukamkoseaje Mungu pale ambapo nadhani vile vitu unavyovifanya shughuli, tunahimizana tufanye kazi, si ndio? Tufanye, haina maana kwamba ile kazi tunayoifanya ndio inayotulisha. Hiyo kazi ndio inayotupa security, yaani ulinzi au usalama, sio? Tunapanda vyombo vya moto vya mashetani kabisa, unakuta dereva ni jambazi kabisa, hakuibii, hakukabi, yaani mapepo hayatoki kwenye mwili wake atakuingilia. Kwa ule mfumo umeasisiwa kwa ajili ya kuhakikisha maisha yako yote yote yote, bila kutegemea akili yako, nguvu zako. Ule mfumo ukiukubali, ule mfumo wa mwanzishaji, utaanza kuinjinia kila kitu kwenye maisha yako. Kama Mungu anajishughulisha na mambo yako yote, ni lazima ukubali kwamba hizi kazi unazofanya ni temporary, ni za muda, si ni kweli? Mimi nimefanya kazi nyingi. Nilipoacha kazi ya ualimu nilianza kufanya kazi nyingi. Maana nilifungua viwanda vya useremala, nilikuwa mjenzi wa majengo, nilifanya biashara ya kuuza vioo, sijui ruvazi na nini, vyote na matofali nimepiga, kila kitu nilikuwa nafanya. Kumbe mimi nilidhani kwamba ni mjasiriamali ambaye ninajiandaa kwa ajili ya kupata viwango vya utajiri. Ni kweli tutafanya kazi za mikono, tutaonyeshana, lakini je, tunajua mwanzishaji wa mambo yetu yanayotakiwa kuja kwetu ni nani? Pamoja na hayo tunayoyafanya, watu wengi hatujui. Tunadhani nikishasoma nitaajiriwa. Na hata wanafunzi hapo wako hapa, ukimuuliza unataka kuwa nani, atakwambia mimi nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa rubani, nataka kuwa injinia. Ni mawazo. Ni kweli kila mtu lazima ajinenee mazuri, lakini Mungu aliyemwanzisha huyo mtoto au aliyenianzisha mimi ndiye anayejua kazi yangu nitakayokwenda kufanya, na ndiyo itakayosimama kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kazi yoyote ambayo Mungu ameianzisha ndani yako ni lazima irudishe utukufu kwake. Chochote unachokiona unakifanya leo kina ufanisi na kinawagusa watu maisha yao, hicho ndicho alichoanzisha kwa ajili yako na ndicho kitakacholeta mambo yako, sio vile vitu unavyovifanya wewe kwa sababu umesoma au umesomea. Haleluya. Bila kukubali kwamba kuna Mungu hakuna maisha. Na si kukubali tu, ni lazima utii kila alichokisema. Na ndio maana nimekuambia leo kuna ujumbe wako. Kuna watu hapa wanahangaika sana na magonjwa. Kuna watu wana maradhi hapa wanajiuliza yataisha lini. We kubali mwanzishaji wa uzima. Yesu anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja pamoja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao. Sasa utele huo utaanzia rohoni, utakuja mwilini. Utaanza kwenye kapu lako la unga na chupa yako ya mafuta na kitanda chako unacholalia. Uzima huo utakuja kwenye mavazi yako, uzima huo utakuja kwenye akili yako. Amsha amsha itakuwa kwenye kichwa hiki. Utafanya vitu vikubwa, maana yake mfumo ambao umeanzisha na kuweka akili, umeweka na mawazo na fikra, unajua kwamba Mungu ndiye anayeniwezesha. Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana huwezi kama sio yeye. Huwezi Kama sio yeye, ununui kama sio yeye, utembei kama sio yeye, upumui wala kama sio yeye, huli kama sio yeye, hunywi kama sio yeye, uoi na kuzaa kama sio yeye. Ni lazima tukubali kwamba kuna Mungu, ndio tutajua maisha yetu na tutaona thamani ya maisha. Thamani ya maisha yako ni Mungu, ndio mwanzo wa maisha yako, sio kazi unazofanya. Kuna watu wanafanya kazi hapa mjini nyingi, hawamfanyii Mungu ibada, kazi yao ni kurundika mapesa tu, na wanadhani wakishaziweka zile pesa zikakaa benki na kusimuliana na kufanya masherehe wataitwa matajiri. Utajiri ni Mungu. Utajiri ni kuwa na nani? Kuwa na nani? Kuwa na Mungu. Kusudi la maisha yako liko juu ya utoshelevu wako binafsi. Kuna mtu hapa anapanga kukamilisha nyumba yake, atoke nyumba ya kupanga, aache kuchoshwa na wenye nyumba. Mwingine anapanga kununua gari, mwingine anapanga kuwa na biashara kubwa. Na hapo mtaani watu walikuwa wanamuona wa kawaida wanamsimanga ili wasiendelee kumsimanga kwamba tayari huyu mtu ametoka kwenye viwango vya umaskini. Nataka nikuambie, utoshelevu wako ni zaidi ya ubinafsi wako. Kusudi la kuumbwa kwako liko dhidi au juu ya utoshelevu wako binafsi. Mungu ndiye anatakiwa awe utoshelevu wako kuliko vile vitu ambavyo unajihesabia kuwa navyo. Amani yako iko chini ya kusudi la Mungu. Furaha yako iko chini ya kusudi la Mungu. Kama unataka kujua kwa nini umewekwa hapa duniani, ni lazima uanze na Mungu. Lazima uanze na nani? Uanze na nani? Uanze na Mungu. Ukishaanza na Mungu, utatafuta maana ya maisha. Watu wengi hawajui maana ya maisha. Wanajua maisha ni kula, kuvaa, kunywa, kusoma, kutajirika, kuoa, kuolewa. Hayo sio maisha. Maisha ni kujua mwanzishaji wa maisha ni nani, na vitu vyote vilivyoko ndani yako na vile unavyovitaka vilivyoko kwenye ulimwengu mwingine, yule mwanzishaji yeye ndiye atakayesababisha viwe vyako pale utakapojua mwanzishaji wa hivyo vitu unavyovitafuta. Nimesema hivi, maisha yako kama hayagusi watu, una utoshelevu wako binafsi, una mawazo yako binafsi, hayagusi wengine, hayo maisha hayana thamani. Thamani yako ni Mungu. Thamani yako ni nani? Ni Mungu. Sasa sikiliza, tukitafuta thamani ya maisha au maana ya maisha, tunaweza tukatatizika au tukapata shida au msongo wa mawazo. Maelfu ya miaka mingi watu wengi wamekuwa wakitafuta maana ya maisha, na ndio maana unakuta kuna mafundisho mengi ya kidini, ya falsafa, ya saikolojia, ya kisayansi na kadhalika. Watu wanatafuta maana ya maisha. Unapotafuta maana ya maisha, unaanza na mwanzo mbaya. Unapoanza na mwanzo mbaya, badala ya mwanzo mwema kwa kumtafuta Mungu, Biblia inatuasa tumtafute nani? Tumtafute nani? Na Mungu yuko tayari kuonekana, yuko tayari kupatikana, kwa sababu watu wengi hawataki Mungu, wanataka vitu. Siku moja nilikuwa nafundisha usitake vitu, fedha, watu, mtake mwenye watu, mwenye fedha, mwenye vitu, ndio utajua thamani ya maisha. Kwa mfano leo vitu unavyovihangaikia, elimu, utajiri, mali, hiyo sio thamani ya maisha. Kwa sababu angalia watu wote duniani, pamoja na kutafuta vyote, bado wameviacha. Kuna mtu ambaye anaondoka na kitu?
Fedha ulizokuwa unazihangaikia, utajiri uliokuwa unauhangaikia, elimu uliyokuwa unaitaabikia. Watoto wanapigwa viboko kwenda shule, na wakienda shule wanapigwa viboko kwa sababu wamefeli mitihani. Wewe ukifilisika watu wanakusema, lakini hawasemi mtu kafa hajaondoka na mali yake. Watagombea mali zako wakati ukiwa kaburini, wewe utasahaulika mtafutaji. Na ndio maana wababa mnatakiwa mle vizuri chakula, mle chakula, mle chakula. Sio unahangaikia watoto, unawajengea na unawaambia sasa hizi mali za kwenu, wanakupigia mahesabu watakufa lini. Kula cha kwako, hicho ndicho kilicho chako. Usieti unaemelea watoto tu, wewe hauli. Unajengea watoto tu. Hatujengei watoto, tunajenga kwa ajili yetu. Nijitumie mimi. Kama wewe unajenga kwa ajili ya watoto wako, unatafuta kwa ajili ya watoto wako, umekula hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuanze na mwanzo mwema, tusianze na mwanzo mbaya, kwa kutafuta majawabu ya maisha, maana ya maisha. Biblia inasema Mungu ndiye anayeongoza maisha ya kila kiumbe. Mungu ndiye anayeongoza maisha ya viumbe vyake. Maisha ya kila mtu yako katika uwezo wa Mungu. Maisha ya kila mtu yako katika uwezo wa Mungu. Uweze kuvuka kwenye kusudi la maisha kwa kuanza kujitazama mwenyewe jinsi ulivyo. Kuna watu wanaangalia kwenye kioo walivyo, wanasema mimi leo nimependeza, mimi ni mzuri, mimi ni HD. Mtu mmoja ameona picha yangu akaniambia, you are handsome boy. Nikashangaa sana, ni mtoto tu. Kaona picha yangu kanitumia akasema, you are handsome boy, mtoto tu. Sasa najiuliza huyu mtoto anajuaje handsome boy? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayeweza kukuongoza kwenye maisha yako. Na ukitaka kuiona thamani ya maisha yako ni lazima ukubali akuongoze. Sio ujiongoze mwenyewe. Ukijiongoza mwenyewe utapotea. Utaingia kwenye mikataba na maagano ya kipepo. Na wakati mwingine ukajikuta kwenye matatizo makubwa. Ukitaka kupunguza stress, ukitaka kupunguza msongo wa mawazo, ukitaka kupunguza kesi, anza na Mungu. Anza na shughulika na mambo ya Mungu, na hayo mambo ya Mungu ndio yana thamani ya maisha. Ukitaka kupunguza migogoro, ukitaka kupunguza migogoro ya ndoa, migogoro kwenye jamii, ukitaka kupunguza magomvi, kero, kesi mahakamani, kesi kwenye ndoa, anza na Mungu. Ndoa yako isajili kwa Mungu. Maisha yako yaanze na Mungu, uanze na mwanzo mwema, ndio kutambua thamani ya maisha. Na kama wewe unachukulia maisha yako ni vile vitu unavyovifanya, shughuli unazozifanya, akili yako yote unainvest kwenye vitu, kwenye kazi. Ni kweli tufanye kazi ili Mungu aweze kubariki kazi za mikono yetu, lakini ni lazima tuanze na Mungu katika kila tunachokifanya. Hata kama usipopiga makofi, tusijitazame wenyewe. Kuna watu wanajitazama wenyewe kwa sababu ya utajiri au elimu au mali walizonazo. Ni lazima tuanze na Mungu ambaye yeye ndiye muumba wa kila kitu. Uumbaji wake unatufanya sisi tuishi kwa maana yoyote, na bila Mungu hakuna maana yoyote. Kama una Mungu huna maana. Na ukimkataa Mungu ukaweka maisha yako kwenye mali, kwenye vitu, maana yake umekufa tayari. Hata kama utakuwa na magorofa, hakuna mtu atakayekukumbuka kwa magorofa yako, bali atakukumbuka kwa sababu ulikuwa na Mungu aliyewagusa watu. Kama una Mungu anayewagusa watu, huyo sio Mungu. Na kama wewe una mali ambazo haziwagusi watu, maana yake hizo sio za Mungu. Najua mtafurahi. Wewe nikwambie, wewe uliumbwa Ya Mungu. Ni lazima kila mwanadamu afahamu hivyo. Maisha hayawezi kuwa na maana yoyote bila kuwa na Mungu huyo. Ni lazima tuwe na Mungu wapendwa. Ugonjwa kwa nini umekung'ang'ania wewe? Kwa nini kadiri unavyopimwa ndivyo unavyokutwa una matatizo mengi? Kwa sababu umemuondoa Mungu, yamebaki matatizo ndio yanayokuongoza. Siku nilikuwa nafundisha somo, nini kinachoongoza maisha yako, kama mnakumbuka. Wewe nikikuuliza kinachoongoza maisha yako ni nini? Unasema kwa sababu nakula, kwa sababu nimesoma, kwa sababu nimefanya kazi. Anayeongoza maisha yako ni lazima Mungu kwanza. Mungu, kama hutaki, shauri yako. Ni katika Mungu peke yake ndipo unapoweza kugundua thamani ya maisha, na ukitambua asili yako ndio utajua thamani ya maisha. Siri kubwa ni Mungu. Siri kubwa ni nani? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 103, akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako, aukomboa uhai wako na kaburi, akurejezea ujana, uzee wako utarejezwa kama, yaani wewe baada ya kuzeeka Mungu anazidi kukuuisha, kukufanya kuwa kijana mpya. Mungu amekusamehe maovu yako, anakuponya na magonjwa yako. Kwa nini leo bado magonjwa yameendelea kutawala maisha yako? Kwa nini leo unaongozwa na misukosuko? Kwa nini leo unaongozwa na wasiwasi? Kwa nini leo unaongozwa na hofu ya maisha? Kwa nini leo unaogopa? Kwa nini? Siri kubwa ni Mungu peke yake. Ndiko unapoweza kugundua au kuvumbua asili ya maisha yako. Asili ya maisha yetu ni Mungu, sio hapa duniani. Ni kweli tuliumbwa kwa udongo au kwa mavumbi, lakini huyu ni asili ya udongo, aliyetoka kwenye udongo atabaki kwenye udongo. Lakini yule ambaye asili yake ni Mungu lazima atarudi kwa Mungu, na lazima amjue huyo Mungu aliye asili yake, na akijua asili yake ndiye atavumbua thamani ya maisha. Kuna watu ambao wamezeeka sana. Unazeeka mawazo. Kuzeeka sio mwili, unaweza ukazeeka hata akili. Na kuna watu ambao wamechoka, kila wanachojaribu kuwaza au kufikiri kufanya hakiwezi kufanikiwa kwa sababu wamezeeka. Leo Mungu atarejeza uhai wako. Leo Bwana atarejeza ujana wako. Bwana atakupa maisha kama ya tai. Maana ukishajua asili ya maisha yako, sio ugonjwa wako, sio matatizo yako, sio kazi yako, sio biashara yako. Asili yako ni Mungu. Na akiwa Mungu ndiye wa kwanza ambaye ndio maisha yako na ndiye anayeanzisha vile unavyovitaka vije kwako, lazima vitakuja hata kama utumie akili yako wala nguvu yako. Leo magonjwa ambayo yamekaa kwako yamekuwa kama utajiri wako. Watu wanafuga pesa, wanafuga ng'ombe, wanafuga kuku, wanakula mayai, wewe unafuga matatizo. Matatizo hayo yaondoke kwa jina la Yesu. Usibebe matatizo, usibebe magonjwa, wala usifuge kitu chochote kinachotakiwa kufugwa. Wewe sio mfugaji wa vitu visivyokuwa na faida. Wewe ni mfugaji wa vitu vyenye faida, baada ya kuweka Mungu kwenye maisha yako ambaye ni mwanzishaji wa vitu vije kwako. Kuna vitu vinakuja kwako baada ya kutambua asili yako. Chanzo chako ni Mungu na asili yako ni Mungu. Ndiye atakayekuwa mwanzishaji wa vile vitu unavyovitaka vije kwako katika majira ya leo ambayo Mungu amesema na wewe. Na ndio maana leo kuna ujumbe wako. Kuna ujumbe wako. Leo utapata majibu. Nakwambia leo utapata majibu. Umesumbuka sana mpendwa. Umewaza sana. Na wakati mwingine wamekuwekea masharti. Kuna watu mmoja alikuwa ananiambia nilikuwa naenda kulala kaburini. Nani amewahi kulala kaburini hapa? Hamtaki kunyosha mikono wakati mpo. Naziona sura kabisa za makaburini kaburini. Lakini ukimwambia nyosha mkono ili ujiponye, anasema watanionaje mimi nilala kaburini kweli? Unapoenda kulala kaburini unaenda kulala na nani? Na wafu, si ndio? Kaburi.
Wako kwa lugha ya Kiingereza, identity yako ni nini? Identity yako au identity yako ni muhimu, na ni umuhimu wako wa kujulikana wewe ni nani. Sisi ni wana wa Mungu. Kusudi lako ni Mungu wako. Your God is your purpose, kwa lugha ya Kiingereza. Kama wewe huna Mungu, maana yake hakuna kusudi la kuishi na wala huwezi kujua maisha yako. Umaana wako ni Mungu, asili yako ni Mungu, mwisho wa maisha yako ni Mungu. Kila mtu mwisho wa maisha yake ni Mungu. Njia nyingine yoyote ambayo tunaweza kuitumia ili kupata thamani za maisha lazima zikwame, lazima zigonge ukuta. Nini unachotakiwa kugundua? You are not created to live without God. Wewe hukuumbwa bila Mungu. Kama una njia nyingine nje ya Mungu, hiyo njia haitafanikiwa. Huyo mwandishi anasema otherwise you will struggle to live. Kuna watu hapa wana strive, wana struggle kupata chakula. Na nilifundisha hapa Ijumaa kwamba sisi sio watu wa kula vibaba. Yaani hapa mtu anawaza unga umeisha hapa, mchele umeisha, watoto hawana kanda mbili, watoto wanakaribia kwenda shule, hawana school fees, wanawaza. Na wengine wanawaza kodi, mwisho wa mwezi huu unakaribia, na wenye nyumba wanataka kodi ya miezi mitatu mitatu, wanawaza. Yaani chakula tu. Soma Biblia, nasema wao watalala njaa, bali ninyi mtakula na kushiba. Ujumbe unasema wao watalala njaa. Wakina nani? Wasiojua thamani ya maisha, wasiojua maana ya maisha, wasiokuwa na Mungu ambaye ndio maisha, wanalala njaa. Pamoja na kwamba wanavyo, wana utajiri, wana fedha, lakini wanalala njaa, wanadunduliza ili waweze kuwa matajiri. Wanafunga na kuomba ili mali zao zisiendelee kupungua. Mimi hata nikifa bila shilingi, hata nikifa bila gari, bila nyumba, bado nitaendelea kuwa na thamani kwa Mungu. Sio lazima niwe na vitu viwepo kwa sababu ya matumizi, lakini sio maisha yangu. Maisha yako sio vitu unavyovitafuta. Maisha yako ni Mungu mwanzo na mwisho. Ukiishi bila